Tulipiga ziara ya dharura ambayo haikupangwa, haikutegemewa mpaka katika kaunti ya Makueni, na kufika pale rafiki yangu bwana, si tuliibua vipaji tukapata vipaji. Kuna timu moja inayofahamika kama Kibwezi FC ama Kibwezi Football Club. Wale jamaa bwana walifika mpaka katika fainali ya ligi ya bwana mmoja anayefahamika kama Mwenge Mutiso. Ni timu ambayo inasimamiwa na naibu kamishna County Commissioner wa pale Kitui, yani katika masuala ya usalama anafahamika kama Vitalis Ogur, na timu yake ananiambia Bahaji na imani siku moja itakuja kushiriki katika mashindano yale ya ligi ile ya NSL, na hata labda baadaye Mungu akijalia basi waingie hata ligi kuu. Twende tukasikie maandalizi yao, vipaji kutoka pale Kibwezi. Leo tunapatia fursa tuwasikie nao wanaazimia nini katika miaka baadaye na timu yao ya Kibwezi. Elezea juhudi zako mpaka sasa zimefikia wapi, unafanya vitu gani kuhakikisha talent zinaangaziwa?
Nadhani kwanza kabisa ni kushukuru kwa leo kuweza kujitokeza hapa. Nadhani vijana wamefurahia ile juhudi yenye tumeweka, kwa sababu nilikuja hapa nadhani miaka 4 ambazo zilipita kama Assistant County Commissioner wa hii eneo, na kama unaona pia mimi ni kijana, so ilibidi pia ni promote vijana. Juhudi yangu ni kuwa every now and then kuna zile tournaments ambao tuna attend, kuna ile league pia ambayo tunacheza, kwa sababu vijana wanajituma na muhimu ni kuweza kuweka pamoja. Unaona hata ukiona ages zao ni tofauti. Kuna wale labda wako umri wa miaka 20 na kitu, kuna wale ambao labda ndio wanakaribia kuingia, kuna wale wako vyuo vikuu, kuna wale wamemaliza vyuo vikuu, kuna wale ambao wako high school, wote wana train pamoja. So hao vijana wote wakiwekwa pamoja, unagundua wakiwa katika hii eneo, kitu ya kwanza kuna hizi vitu kama drugs, unapata kama saizi wako busy. Mtu akitoka hapa labda amechoka, anaenda kuoga, aingie kwa kitanda. Kesho pia labda kama ni shule amkie shuleni, mwingine kama ni kazi amkie kazi yake, ikifika 5. So tuna keep busy.
Umefikia timu ngapi katika kuzileta pamoja?
Tuko na kina dada ambao tunaita Kalungu FC ambao maybe saizi hawako hapa kwa sababu wengine wengi wao wako shuleni. Alafu tuko na timu hii ya Kibwezi United. Alafu pia tuko na ile tunaita ni kama academy ya Kibwezi United, yani wale vijana wadogo, maybe utaona wengine wako amongst them, unapata labda ni wadogo au ni kama bado hawaja graduate kuingia kwa hii main team, but tutapata vijana wadogo labda wana train pande ile na wale. Alafu pia tuko na volleyball pia mostly wanakuja jioni tunacheza, and our volleyball is one of the best volleyball team in Makueni County.
Na je, unapata support? Kwa sababu kuleta timu hivi kwa pamoja si kitu rahisi. Tunajua lazima kuna jezi, kuna vifaa, kuna usafiri. Unapewa support na idara yako ya usalama, ama inakuwa ni hii ni passion yako peke vyako tu katika michezo?
Actually ni passion yangu, labda support labda kutoka kwa viongozi moja ama wawili ambao wanajitokeza, but mostly unapata ni passion yangu. So unapata labda kama wanasafiri kama Kibwezi United, because football unapata every weekend wanakuwa na games, na mostly kama labda kuna likizo unapata hata weekdays wanakuwa na games. So unapata mostly wakikwama ni mimi tu nitajitolea bado, kwa sababu ni juhudi yangu na ni mimi bado wananiangalia. So kuweza kuwasafiri, kuwasaidia na labda pesa ya kujisajili kama ni league ama ni game, kuna zile pesa za referee ambao kila team lazima itoe. Hizo vitu lazima tujikakamue tuweze kutoa pesa ya usafiri, pesa ya lunch, hizo ni vitu lazima tuweze so ni passion, lakini pia tunaomba wafadhili wakiweza kujitokeza, nadhani hapa tuko na talanta na team inaweza enda mbali.
Kwa majina naitwa Alex Muya na mimi ndio captain wa timu ya Kibwezi, na maazimio yetu ya 2022 ni mwaka jana tuliweza kucheza tournament tofauti na ambazo tumeweza hata ingawa hatujachukua vikombe venye tulitarajia, lakini mwaka huu natarajia utafanya vyema. Asante.
Na je, mnayo support ya kutosha kama Vitalis na wenzake wana umuhimu gani katika kukuza talent yenu?
Vitalis wako na umuhimu na pia mafans Kibwezi wote wako na umuhimu kwa kuwa wao ndio hujitokeza hutupatia support na pia hutupatia morale ya kuendelea kucheza na kukuza talanta zetu.
Naye coach pia anafanya kazi kubwa sana kuhakikisha timu hii inafanikiwa na kupanda juu, maanake tumeambiwa mumemaliza katika fainali na semi fainali upande wa kina dada katika ligi ya hapa. Hebu nipe tathmini yako na wewe mwaka huu malengo yenu mnategemea kitu gani katika talent zenu za football hapa Kibwezi?
Alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu ametujalia kutupa nguvu kwanza, na tunashukuru, tunategemea sasa kwa sababu tunaelekea pazuri, pia tuko katika ligi ya county na tumeweza kuelekea katika mini league. So I wish Mwenyezi Mungu atatujalia vitu tunaendelea katika mazoezi yetu, tutaweza Kuendelea mpaka provincial inshallah, kama Mwenyezi Mungu atatujalia. Na hata kama unaona kama hii tournament tumetoka saa hii tumekuja namba 2, but alhamdulillah tushukuru, ni katika game akosagi mshindi na mshindwa, so tushukuru.
Naam, kwa hivyo tungetoa pongezi sana kwa ule bwana anayefahamika kama Vitalis Ogur, yeye anahusika kama naibu.